Rayvanny ameendelea na kile ambacho alikiandika usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa kwamba hataki kuwepo kwenye tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. So leo hii kwenye peji yake ya Instagram ameposti posti nyingi sana, posti mfululizo akiendelea kuandika mambo hayo, lakini pia anaposti video ambazo zinamuonyesha akiwa ameshinda tuzo mbalimbali nje ya Tanzania. Na hii ni kama majibu kuwajibu waandaaji wa tuzo hizi za TMA kwamba alikuwa anastahili. Na kipengele ambacho nafikiri kimeleta maneno mengi ni kile kipengele cha msanii bora wa kiume kwa mwaka 2023. Kwenye hicho kipengele waliokuwa nominated ni Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, Marioo pamoja na Jay Melody. Na wameweka wazi kabisa hawa ni wasanii ambao wameingia kwa vigezo vya nyimbo zao. Kila mtu ameingia na wimbo wake ambao umefanya vizuri na ulitoka mwaka 2023. So Rayvanny hajatajwa kwenye hiki kipengele. Kwa hiyo ukiangalia hizi post zake nyingi, nafikiri source kubwa ni hicho kipengele. Kwenye hii moja ya post nyingine ambayo ameweka leo, ameandika msanii gani bora kafanya hivi mwaka 2023 kwenye show ya kualikwa. Oya Chui Nation, ngoja niwaambie kitu, hakuna kitakachosimamisha harakati, sio dharau, kuchukulia poa au kebehi. Waambie this is global way, we won't stop not. Ukileta shobo kwenye hii posti na kujibu. So hapa ameposti ile show yake ambayo alifanya Albania. Unakumbuka ile show ya wazungu wengi sana, na watu wakawa wanasema unajitamba, show sio yako, umealikwa na nini. So anasema ni msanii gani ambaye amefanya hivi mwaka 2023. Lakini pia hapa anawapiga chini, anawapiga mkwara mashabiki watakaopita hapa kwamba ukileta shobo, ukicomment ujinga, basi lazima atakujibu tu. Na amekuwa akiwajibu baadhi, nitakusomea baadaye majibu yake. Lakini ameendelea tena kuweka post nyingine hapa, ameweka hizi ni nyimbo ambazo ameshirikishwa na zimefanya vizuri. Ameandika 2023 don't swipe please. So ndo hivyo, haya ni maneno ya Rayvanny akiandika kujibu kile ambacho amekianzisha yeye mwenyewe jana kwamba hataki kuendelea ama hataki kuona anatajwa kwenye hizi tuzo za TMA, anaomba wasimuhusishe kabisa. So kuna baadhi ya watu ambao Vanny Boy Rayvanny amewajibu waliokuja kwenye sehemu ya comment hapa. Nimeona Romy Jons aliandika, wewe ni zaidi ya msanii kaka, mialiko yako ni konyo. Rayvanny akamwambia asante kaka, lini na wewe utakuja kakaangu? Baba Levo ameandika, umekuwa ukionewa kwa kipindi kirefu sana ndugu yangu, pole. Rayvanny akamwambia baba la baba. Mkalioni ameandika, ngoja nilete shobo mie nijibiwe na Chui kakaangu, kwa nini usinisaini, nina kipaji cha kuimba kakaangu. Aya, Dijaro ameandika eti ukileta shobo unajibiwa. Mwingine ameandika, anaitwa Cleofence Mfunya, mzee huna hiti hata moja mwaka jana na mwaka huu, labda tuzo ya kusafiri nje ya nchi. Rayvanny akamwambia nitongoze ya bibi yako, kitu kizito ya shangazi yako, forever ya babu yako, na Gibela uliimba na anti yako. So haya ni majibu ya Rayvanny kwenda kwa ushabiki. Huyu mwingine amemwambia kwamba unamaanisha nini kuwapigisha makofi? Rayvanny akasema sio tu makofi, wanapiga makofi kina nani na ni wapi, sio yombo hapo. Mwingine ameandika we go for Grammy, Chui waachie hizo. Rayvanny akamwambia that way. Msanii bora wa kiume sio kwa ajili ya show. Umetunga nyimbo gani imeenda mbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania katika mwaka 2023? Sikumbuki chochote. Kama una ngoma iliyosimamisha nchi kwa huo mwaka 2023, achilia mbali nje ya Tanzania, ko acha wivu kijana. Appreciate wasanii wenzako waliowekwa kwenye tuzo na ujipange kwa next years. Rayvanny akamwambia msanii bora wa kiume au wimbo bora wa kiume, unanichanganya mchambuzi. Let me tell you, nina mawe huo mwaka, labda ulikuwa busy na wasanii unaowakubali, ila ngoja nikusaidie. Kama issue ni wimbo, kuna kipengele cha wimbo bora, but msanii kuwa bora ni facts nyingi za kuangalia. So ndo hivyo, Rayvanny hapa anajibizana na hawa mashabiki. Ni comments nyingi sana kiukweli, watu wanamchallenge, anawajibu pia na mambo kama hayo. So Rayvanny hajaridhika na ndio maana anasema kwamba hataki wamuweke kwenye hizo tuzo zao, na amekuwa akiendelea kuandika vitu kama hivyo hapo. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.